Yaani afadhali. Kwanza Sophie yule ni malaya. Hivi unajua kama yule mwanamke ni malaya yule? Kwanza Sophie na bwana wake, unajua?
Hmm?
Una habari kama Sophie na bwana wake?
Mm.
Sophie na bwana wake. Yaani yupo na wewe na bado anaendelea kufanya ufuska wake nje kama kawaida. Kwa hiyo sasa nachotaka kukuahidi, nitakukutanisha wewe na yule bwana wake.
Nitashukuru na sijui kwa nini kuniambia siku nyingi hivyo. Umekaa nalo moyoni wakati unajua mimi ukiniambia sijui Sofia na nani, mimi Sofia hata nimkute na mwanaume hivi nitamshikia miguu nitanue vizuri, hata siumii.
Mambo kwa ushahidi Mponji.
Sawa, nitashukuru vile vile, ili iwe njia rahisi ya mimi kuachana naye.
Lakini hata hivyo kwanza nakupa hongera. Ndio maana siku zote wanasemaga mwanaume ni kichwa na sio mkia. Kweli kakangu ni kichwa. Leo nimekupa saluti.
Sandra, Mponji hajawahi kuwa mkia hata siku moja. Mimi.
Haya, basi sawa ndugu yangu. Karibu sana.
Poa, bye.
Haya, poa. Mponji. Hatimaye. Yaani na furaha mpaka na furaha tena, hatimaye Mage anaolewa na Mponji. Sofia, nimejua kumkomesha.
Mpenzi wangu, umependeza sana leo.
Sasa
Ila wanawake shikamoo. Yaani nakuita kabisa mpenzi na unakubali na unasema asante.
kwani James umekuwaje? Kwani unaongea hivyo?
Sophie, wewe ndo kuolewa afu usiniambie.
Kwani mpenzi wangu upoje?
Wewe umekubali kurudiana na mimi afu kumbe umeolewa.
Mimi
Wewe unavyoona unaniweka jamii inanichukuliaje mimi?
nimeolewa mimi?
Sophie, mimi najua kila kitu kuhusu wewe na nishaambiwa na nimethibitisha kwa kutokana na matendo yako. Haupo kama zamani na nishaambiwa kuwa umeolewa na bwanako anaitwa Mponji. Hapo nadanganya?
James, nani kakwambia mimi nimeolewa? James, hebu nisikilize. Mimi sijaolewa James, sijaolewa.
Sophie, shida kwamba wewe ukipewa muda unaongea sana na sifa ya muongo ni anaongeongea sana. Usitake kujua leo niambia wewe kwa nini umeolewa afu umerudiana na mimi? Kwa nini usingeniambia mapema kama upo kwenye ndoa?
James, mimi sijaolewa jamani, mbona unielewi? Narudia tena sijaolewa. Nani kakwambia hizo habari?
Nikuulize swali. Sophie, nikuulize swali.
Niulize.
Kama hujaolewa muda wote unavyokuwa peke yako, mimi niko mwenyewe, muda ambao nakuhitaji uwe na mimi, unakuwa haupo, unakuwaga wapi? Na kwa nini hutaki nipajue nyumbani kwako?
James, nilishakwambia kwamba mimi nikipata likizo ndio nitakuwa free na wewe. Sasa wewe kila muda tu na mimi kazi naenda saa ngapi?
Mama, yaani mapenzi yetu yatakuwa ni muda wa likizo tu. Kwa mwaka unachukua likizo mara ngapi? Kwa hiyo kama kwa mwaka mara mbili likizo, si mapenzi yetu kwenye likizo tu. Sophie, sijaolewa? Unasema kabisa hujaolewa mama, una uhakika?
Sijaolewa ndio.
Una uhakika kabisa? Okay. Sawa. Mguu wako, mguu wangu. Twende mpaka nyumbani kwako. Sijaolewa?
Yaani kwangu.
Unashangaa nini? Mimi kuja kwako mimi si mpenzi wako na wewe sijaolewa.
Tatizo lako James, unakuwaga una panic vitu ambavyo hata havieleweki. Eh? Kama ulikuwa una swala kwenda kwangu, kwa nini usiniambie tu kiupole uanze kupanic unaongea kitu kama hiko?
Siku zote nazo kwambiaga twende kwako waga unakataa. Sasa na nimejua kwa nini unakataa.
James, sikia nikwambie, mimi sijaolewa. Na kuhusu swala la kwenda kwangu mpenzi wangu sijali. Yaani sasa hivi unavyoona hapo, wewe nimekuja nipo ovyo, nilikuwa nataka kujiandaa kutoka, unasema nilikuwa nataka niwahi issue ya kikazi na ni ya hela ndefu. Yaani nimekuja hapa kwa sababu nakuheshimu tu mpenzi wangu, ndio maana nimekuja mimi hapa. Lakini ningejiandaa haraka haraka ningeondoka ningeenda kwenye hiyo kazi. Eh? Nimekuheshimu mpaka nimekuja hapa. Alafu kingine kuhusu kwenda kwangu baba, utakuja kwangu. Ila kwa sasa hivi nipe muda. Unajua pale nyumbani sasa hivi ninapoishi, yaani michoro imekuwa mingi mingi, yaani mimi sipendi sana watu wa pale wana midomo midomo sana. Kwa hiyo naomba nipe muda. Jioni nikitoka tu.
Sophie sikia. Sophie sikia. Nafikiri rangi yangu halisi wewe hujaijua. Yaani katika masuala yako kwenye mapenzi yetu kuongelea watu mimi sitaki.
Watu wapo kila sehemu. Wewe kwa kuwa una uhakika hujaolewa, panga muda wewe, mimi nije kwako nilale hata siku mbili ili nijue. Sikiliza, wewe hujaolewa?
Ulale? James, hebu nisikilize mimi, nikuulize kitu. Wewe si unanipenda mimi? Kwa nini unakuwa uniamini hivyo?
Sio kwamba sikuamini, na ukitaka nikuamini zaidi unatakiwa uonyeshe matendo ambayo yatafanya mimi nikuamini. Si hujaolewa?
Yaani James, mimi sijaolewa. Kwangu utakuja tu mpenzi wangu, mbona hivyo?
Sio nitakuja, lazima nije leo, sio nitakuja.
James, sasa basi sikia mpenzi wangu. Kwangu mimi utakuja kulala siku mbili hizo, utakuja ulale. Lakini sasa hivi huwezi kwenda nyumbani kwangu mimi, na nishakwambia nina ratiba ya kazi. Nitakuwa niende kazini, yaani ni hela ndefu, yaani siwezi kubali mpenzi wangu kuiacha ile hela.
Una uhakika?
Ndio nakuahidi mpenzi wangu.
Jioni nakuja.
Ndio niamini basi.
Utanifuata.
James, mimi nitakupigia simu.
Usiponipigia simu Sophie. Usiponipigia simu Sophie. Alafu kitu kingine ngoja nikwambie. Usizani kwamba mimi ninavyohangaika sana au ninavyokulalamikia sana ukajua labda mimi bila wewe siwezi. Unaelewa? Mimi kinachoniuma ni kwamba napoteza muda. Ni bora uniambie mapema. Kama umeolewa mimi niendelee na mambo mengine. Sasa kwa kuwa tumeshafika hitimisho kwamba jioni nitapita kwako, mimi nakuacha naondoka. Ila mama, jioni ikifika hujanitafuta, Sophie, Sophie, nitakufanya kitu kibaya sana. Kwa sababu nimekupa nafasi ya kuniambia ukweli, umeshindwa. Siku nikijua nitakufanya vibaya sana. Mara 10 uniambie saizi ili nijue moja kabisa nafanyaje. Sikiliza, sitaki mambo yako. Mimi naondoka na nishachelewa kwenye mambo yangu. Lakini sasa sikiliza Sophie, kuwa makini sana.
Lakini
Haya, shauri yako.
James,
Nishakwambia Sophie.
sasa hivi nani kamwambia hizi habari jamani kama mimi nimeolewa? James ataniacha? Unajisikiaje? Umelizika mwenyewe, umemaliza hapa. Mama, yani hujafanya chochote. Unakuja kukaa unaangalia TV. Unajua gharama yake wewe? Unajua nimenunua shilingi ngapi hiyo TV? Eh? Yaani huko ndani hakujaoshwa vyombo. Hakujapikwa chochote. Umekaa. Yaani huna unachokifikiria? Yaani kimaskini maskini tu kichwani mwako. Yaani muda tunauza umaskini tu. Huna cha maana unachokifikiria mamangu. Umekaa. Mama, alafu kingine. Nimenunua mimi vyakula humu ndani lini? Nimenunua hata wiki haijaisha. Mchele kilo 20. Nimeweka ndani. Unga kilo 20 nimeweka ndani. Mafuta, nyanya, kila kitu mamangu humu ndani kipo. Kitu balansia bajeti zetu angalau kidogo tukae tupumzike. Lakini wiki haijaisha. Eti mchele umeisha, nyanya hakuna, mafuta yameisha, umebaki unga. Unapenda sana wali wewe? Hivi unajua wanavyolima wali wewe mama? Eh? Ninapotoa pesa zangu na kununua mchele kuleta hapa, huwazi? Unapenda tena kuchezea hela zangu, si ndio? Naongea na wewe mama. Sasa basi, nikuelekeze jinsi wanavyolima huo wali unaopenda sana wewe mama wewe, wa kimaskini. Kuna kazi ya kwanza kukatua kule. Unajua hicho? Kuna kuvuruga, unaelewa hicho? Watu wanang'atwa na ruba kwa ajili ya kupalia huo mpunga upate mchele wa kula wewe hapa. Waje wavune wa kuhifadhia kuanikie, wewe unachota unapotaka unapika pika tu ovyo ovyo. Yaani natamani sijui nikufanyaje wewe mama.
Kwa hiyo kukutoa kwangu kwako kukuleta hapa na umaskini wako kuja kucheza hela zangu, si ndio? Unataka kunifilisi au ni kitu gani wewe mama?
Hebu nipangie labda nianze shughuli gani afu nimalize shughuli gani.
Wewe sio mwanamke? Kwamba majukumu ya nyumbani huyajui? Sio mwanamke wewe. Si mama mzazi, umezaa na mtoto mkubwa kabisa na mume wangu mimi kanioa. Haujui kitu gani hapa? Kazi za nyumbani hujui. Ah, kweli nimeamini wa maskini jinsi maisha yao yalivyolala. Basi na akili zao ndo zimelala hivyo hivyo. Haswa we mama. Yaani umaskini wako ulivyokuwa na akili zako ndo hivyo hivyo za kimaskini. Sasa basi, si unataka nikuelekeze? Nakuelekeza. Utadeki humu ndani. Utadeki vyoo vyote. Mpaka choo changu naenda kunidekia na mume wangu. Vyombo utaosha, utapika. Sio mimi niamke nifanye kazi nikatafute hela nikuletee hapa uendelee kula. Hiyo kazi siwezi kuifanya mama. Siwezi kuifanya. Kwa hiyo kukuleta hapa na kufanya kazi ushindwe. Na kula ule umalize vyakula vyangu na kazi usifanye. Hi! Umeiona wapi hiyo? Umenielewa? Nimemaliza.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Nimemaliza na nakuomba unyanyuke hapo. TV yangu ipate muda wa kupumzika. Sio kwamba kwa vile imetolewa pesa imenunuliwa ndio uitumie, uichakaze. Mimi mwenyewe nilonunua pesa nilogharamia kuinunua, sijamaliza hata pesa yenyewe. Kwa hiyo naomba utoke. Sawa mama, kafanya mambo mengine huko.
Sawa.
Unapenda kukaa kaa tu. Kwani mama hapo unafanya nini?
Nadeki.
Unadeki? Unadeki kitu gani?
Si niambia nideki humu ndani.
He? Hivi kumbe ushadeki? Yaani natembea momote michanga na kanyaga michanga mpaka hapa afu unaniambia unadeki. Umedeki kitu gani hapa?
Umekanyaga michanga?
Michanga hivi unaniambia umedeki? Hivi we mama, na wasiwasi na wewe. Unaweza kawa akili wewe huna. Unaniambia umedeki na wakati hujadeki. Mimi nakanyaga michanga toka natoka chumbani mpaka nafika hapa.
Sina akili mimi.
Huna akili ndio. Halafu toka nimekuambia ufanye hizi kazi ni saa ngapi? Na sasa hivi ni saa ngapi?
Ukubwa wa nyumba yako ulinitoa hapo niende nikadeki nyumba nzima, ila nimeshindwa kudeki chumbani kwako kwa sababu mimi kwetu ni matusi kwenda chumba cha ambacho
Ishia hapo kwa mama. Habari za kwenu zinahusu nini?
Nakufundisha.
Naomba unikome. Mamangu alionizaa alishanifundisha. Wewe ni nani uje unifundishe? Koma! Halafu unanidekia vibaya vibaya hivi. Unajua ukideki vibaya ndo nitakuta mdada wa kazi humu ndani. Sikia nikwambie mama, kama hujui hichi kitu. Sileti msichana wa kazi humu ndani, utafanya kazi zote utamaliza. Unanielewa? Na ratiba kwenda kazini. Sasa hivi chakula hujapika. Kudeki kwenye ndo hujamaliza kama hivi. Anapika nani?
Sophie. Nitarudia nyumba nzima kudeki. Ila chumbani kwako tu sitafika kudeki.
Baada ya hapo nitakupikia. Kingine nini kifuatie?
Hujui majukumu yako.
Labda nimesahau. Kingine kipi kifuatie?
Utadeki vyombo hujaosha. Utakosha na vyombo.
Sawa.
Mwenda wazimu mkubwa we.
Asante. Sofia. Ni Sofia ambaye namjua mimi. Anayenishambulia na kunitukana. Sophie ambaye alikuja na ahadi nyingi nyumbani kwangu. Mikono yake ameweka nyuma. Sophie ambaye alikuwa anaapa siku moja akimpata mwanangu Mponji, maisha yangu na ya mwanangu na ya kwake tutaishi kama tuko peponi. Sophie huyu leo anadiriki kutoa michanga alokuwa nayo miguuni kwake na kunipaka mimi usoni. Mungu nisamehe nilipokosea. Mungu wangu nisamehe nilipokosea. Mungu wangu nisamehe nilipokosea. Mungu, mimi siko mkamilifu. Mimi siko mkamilifu. Ndio sababu nakosea. Japo bado sijaligundua kosa langu. Nisamehe Mungu wangu.
Kazi kufuatilia maisha ya watu.
Maneno gani unayatoa binti hayo?
Kazi tu umbea. Mtu mzima kufuatilia mambo ya watu. Haya sasa, ulichofuatilia kiko wapi?
Unajua Sophie, wewe hauna utofauti na binti yangu. Si mara ya kwanza kukutana na wewe nikikusii na kukushauri, lakini sina ugomvi na wewe kabisa, ila asiyesikia la mkuu vunjika guu.
We mzee wewe. Dua la kuku alimpati mwewe. Kwanza afu na wasiwasi na huyu mzee, maana unanifuatilia sana. Unashindwa kutulia kwako na mke wako, ukatulia kabisa na mkeo. Kunifuatilia mimi. Mimi nakuhusu nini? Eh? Nakuhusu nini mimi na maisha yangu? Eti asiyesikia la mkuu vunjika guu. Kwa hiyo unatakaje? Haya sasa, ulichonga mdomo sana, uliongea sana. Ndoa ndio hiyo ninayo. Unasemaje? Kwa wala hunitishii kwa sababu tayari ndoa ninayo. Hunisumbui kwa chochote.
Sophie, mimi kwangu ni ushauri tu kwako, sina kitu kingine, na sintorudi nyuma juu ya ushauri wangu. Kwa kile nilichokushauri awamu ya nyuma, ndo hiki hiki ninachozidi kukwambia wewe. Kama utanisikiliza nisikilize, usiponisikiliza ukaona utupilie kwenye dustbin sawa, lakini mimi nakushauri kama mzazi wako, jaribu kuwa makini. Sina zaidi ya hayo.
Au nitishiwe mzee.
Sawa, haina shida.
Lakini jaribu kuwa makini tu.
Siji kujuta wala siji kufanya kitu gani. Hayo ni maisha yangu na sio maisha yako. Yaani wazee wa siku hizi. Fuatilia fuatilia tu maisha ya watoto. Yako yamewashinda, wanataka wafuatilie yako. Sijui atayaweza wapi. Mume wangu.
Vipi?
Safi za kushinda.
Vipi wewe?
Samahani, naweza kuzungumza na kidogo?
Hamna shida, karibu.
Hivi mume wangu, unajisikiaje mimi ninapotoka naenda kazini, narudi na kukuta umekaa tu hapo unaangalia TV? Unajisikiaje kama mwanaume?
Kama sikuelewi. Kama twende.
Mbona umeinuka na unijibu?
Ama kweli kichwa cha kuku hakibebi mzigo. Wewe ni kichwa cha kuku. Alafu umesikia hivi nyimbo inayotamba siku hizi, mdomo uliponza kichwa.
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo wewe kwa akili zako zilivyokuwa za kipumbavu kama wewe mwenyewe, unadhani mimi mwanaume mjinga sana? Yaani ninavyokaa hapa, unajua sina akili. Mimi nina akili. Alafu unacholalamika wewe kitu gani? Hivi ukioa, si unahitaji umhudumie uliomuoa? Si ulikuwa umejipanga? Na wewe hujanioa mimi?
Yaani siamini ninachokisikia. Mwanaume gani umekuwa unatamka maneno kama hayo? Mwanaume wa aina gani wewe?
Mimi nimekutolea barua, nimekutolea mahari. Mimi nimeongea na wazazi wako. Sio wewe ndio ulikuja kuongea na wazazi wangu.
Mponji, usinitishe kwa maneno yako. Sawa? Kwa sababu gani umekuwa ni mwanaume wa kukaa tu ndani muda wote? Unawaza kuchezea simu muda wote. Na furaha gani kusema na mwanaume ndani? Unakaa unaangalia TV. Mwanaume, huwazi kusema nitoke nikatafute kazi. Huna habari ya mwanaume, umekaa tu ndani.
Sasa sikiliza wewe mjinga. Sawa? Mimi sio mwanaume mpumbavu. Alafu kinachoendelea humu ndani mimi nakijua. Najua ujinga unaofanya, najua matusi, kejeli ambazo unamletea mama yangu. Najua kila kitu. Lakini nimeamua kunyamaza ili ajifunze. Iwe fundisho kwake, nadhani anajifunza. Naumia lakini nimeamua tu ajifunze. Na nachoshukuru ni aumzuru. Umtoi damu, umchomi kisu wala umfanyeje. Ungetaka uone kwamba nipoje, ungefanya hayo, kwa sababu ni maneno tu anajifunza, ndio maana nimenyamaza. Sasa basi, usizani kwamba unavyomfanyia mama ndivyo unavyokuja kwangu. Haijalishi ni nyumbani kwako, haijalishi ni nini chako. Mimi ni heri univunje mguu kuliko kunivunjia heshima. Wewe.
Aha. Unazungumza kuhusu mamako? Mamako hujui kilichomleta hapa kwangu kukaa? Hujui kilichomfanya mpaka akakubali kuja kukaa hapa kwangu? Si tamaa za mamako ndo zilimleta kuja kukaa hapa.
Wewe unajua unamtaja nani hapa?
Na ndio ilivyokuwa. Mamako
Unasemaje? Wewe. Wewe.
Mponji unaniua!
Nitakuua kweli. Yaani hiki kijumba ndo kinakusumbua, kinakutoa binadamu, roho mbaya.
Niache!
Yaani mama wewe. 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 Wewe.
Wewe.